Mi naitwa Tiger Msafi.
Tiger Msafi.
Yeah, Tiger Msafi.
Ndio jina lako au hiyo ni nickname?
Jina la kisanii.
Jina la kisanii.
Natumia Tiger Msafi.
Okay, jina lako?
Jina langu naitwa Abdul Wahab.
Ah, jina la kishehe.
Yeah. Yeah.
Shehe wa wapi wewe?
Mimi shehe wa Mtwara bwana.
Ah, umetokea Mtwara?
Yeah, mimi nimetokea Mtwara.
Okay.
Yeah.
Sehemu gani?
Mtwara pale pale town mimi ndo nimetokea.
Na muziki unaofanyia pale?
Muziki nimeanza tangia niko pale. Ila kwa sasa hivi ndo nipo.
Sasa hivi ndo umekuja Dar.
Yeah.
Umekuja kuusaka muziki au?
Mimi nimekuja huku kwa sababu tu ya muziki yani.
Umekuja kwa ajili ya muziki.
Yeah.
Na unaupenda?
Mimi napenda muziki.
Tangu lini?
Yaani mimi napenda muziki tangia tu niko young yani. Kwa hiyo mimi napenda sana muziki mpaka hapa nilipo. Napenda harakati za muziki napenda.
Nani alikufanya ukatokea kuupenda zaidi muziki?
Mimi tu mwenyewe, hamna yoyote ambaye alikatokea kwamba mimi niupende zaidi muziki. Mimi tu mwenyewe baada ya kuona wasanii, unajua wasanii wanapendeza, na mimi mwenyewe nikagundua kwamba nina kitu natakiwa nikazanie ili muziki wangu mimi na mimi uweze kuelekea.
Na una muda gani sasa tangu umeingia kwenye game ya muziki?
Mi kwenye mazingira ya muda, mi nimeanza kuimba tangia niko shule. Unaelewa? Ila tangia 2021 ndio nikaanza sasa kufanya muziki wa kweli yani.
Lakini hiyo 2021 tayari ulikuwa ushatoka shule au ulikuwa bado uko shule pia uko unafanya na muziki wa kweli?
Pale kwa shatoka shule.
Uko ushatoka shule.
Yeah.
Okay, umeishia level ipi?
Si unajua katika kusoma soma nini vijana, nimepiga mpaka form 2, form 2 ngoma ikatua mbele, si unajua?
Ukaingia kwenye muziki.
Yeah.
Umesha kufikisha wapi muziki hadi sasa?
Muziki ni bado. Si unajua? Bado, ila na imani kwamba utanifikisha sehemu ambayo mimi natarajia kwamba nitafika.
Wewe unatarajia ufike wapi?
Natarajia kwamba mimi niwe star, unaelewa? Niwe star.
Kama nani?
Mastaa wote, kama mastaa wote tu.
Nani unamkubali sana?
Kwenye game yani kwenye game nikiwachangisha wasanii wa Bongo Flava na Singeli, au namkubali kwenye Singeli au kwenye Bongo Flava.
Wewe unafanya aina gani zaidi?
Mimi nafanya Singeli.
Nani unamkubali zaidi kwenye Singeli?
Mimi kwenye Singeli nakubali D-Voice.
Na unafanya kama D-Voice au?
Nafanya kama D-Voice kwa inapotakiwa nifanye kama D-Voice. Ila kimziki wangu nafanya kama ni mziki wangu, ila ninaye mkubali ni D-Voice. Yeah.
Ulishaachia track ngapi kwanza hapo, alafu tutarudi kwenye hiyo ambayo naweza nikasema ndio imeenda viral sana, au kuna nyingine ambazo ulifanya na zilienda viral ila sisi tulichelewa kuzifahamu?
Hamna. Mimi nishaachia mizigo kama mitano hivi. Nishaachia ngoma zangu kama tano. Ila baada ya kufanya kitu cha sita ikawa kama nashukuru Mungu, wengi sana wamenijua kupitia hiyo ngoma.
Ambayo ni ipi hiyo?
Hiyo ngoma inaitwa Kilio.
Kilio.
Yeah.
Aya, sasa tukite hapo kwenye Kilio.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Unaifikiri ni kwa nini watu wakakujua sana kupitia Kilio?
Kilio ni ngoma ambayo mimi ni msanii nimetulia. Nimetulia na nimeandika vizuri na nimepita na mashairi mazuri. Na Kilio ukisikiliza inagusa sana kuhusu mambo ya kifo. Tunaelewa mambo ya kifo, mambo ya Mungu. Kwa hiyo wengi sana mazingira tunajua kwamba baadaye kuna kifo, unajua. Kwa mtu yote ambaye anasikia hii ngoma ikimgusa ndo kama hivyo.
Kwa nini ulifikiria kifo alafu ukakiimba?
Ni kitu ambacho cha kukumbushana. Mungu akikupa uwezo wa kuwakumbusha watu, inatakiwa wakumbushe, kwa sababu vijana wengi wa sasa hivi hatusikilizi mawaidha. Yaani hatupendi kusikiliza mawaidha. Sisi tunapita sana na singeli, unaelewa? Singeli, Bongo Flava, mtu fulani ametoa ngoma fulani, kitu fulani kimepita hivi fresh, haina noma. Hasa katika mimi kama msanii, nimeona katika hiyo hiyo ambayo watu wanapenda ni singeli, unaelewa? Nikaona nifanye kitu ili kiwafikie. Mungu amenipa uwezo wa kuwaambia watu kwamba hivi hivi mpaka hapa. Kwa hiyo na mimi nimesema.
Umesoma madrasa?
Ah, ni kwa uchache.
Kwa uchache. Lakini huo uchache ulionao ndio ukaona ufikishe kwa jamii kwa kupitia wimbo.
Yeah.
Kwa hiyo ulifikiria kuandika Kilio? Idea ya Kilio ilitoka wapi?
Ah, idea ya Kilio mimi kama msanii nimekaa chini nimetulia, idea ya Kilio bwana
Kuna hadithi kidogo ndefu.
hata sijaelewa yaani Kilio, yaani kutafakari tu, nikakaa chini nikaona da kuna hivi hivi mpaka hapa. Kwa hiyo kwa nini mimi nisifanye hivi? Ndio nikaja kufanya hivyo. Ya, nashukuru Mungu ngoma imetembea kidogo, nashukuru.
Miongoni mwa comment ambazo nimekutana nazo kwenye hivi, umesema umeshaiachia Kilio eh?
Ya, Kilio nimeiachia.
Ulifanyia wapi?
Ile nilifanyia Mtwara.
Mtwara.
Ya.
Na kwa kule Mtwara producer ambaye umeenda kurekodi Kilio yupo juu kidogo hivi au kawaida?
Ah, hamna, ni kawaida, unajua ni kawaida, ila kwa sasa yaani kitu ambacho kilinifanya mimi nifanye ile ngoma kule Mtwara, kama unavyojua maproducer ni wachache, unajua. Kwa hiyo ikawa sina jinsi. Comment watu wanataka ngoma, unaelewa? Wengi sana wanataka nyimbo. Mimi nikisema kwamba nitoke kule nijidaa kufanyaje itakuwa nachelewa. Kwa hiyo cha msingi nikaona bora nifanye ile ngoma, nikaifanya ile ngoma ya, ila nimeona sana comment za watu zinasema kwamba ngoma irudiwe, ngoma irudiwe. Sawa, haina noma, na kitu ambacho nimekifanya mzigo nimeurudia, ila bado sijautoa. Kwa hiyo na imani
Umeshaurudia tayari?
Mzigo nimeurudia na nimeurudia. Kuna msanii ambaye ataingizia collab ambaye yaani atafanya verse 2.
Okay.
Ehe, yeye ataingizia verse ya pili. Kwa hiyo siku sio nyingi na uachie.
Ni nani huyo? Au bado siri?
Ah, huo hapo bado.
Yupo hapa da?
Yupo hapa hapa da.
Mkubwa mkubwa naye au?
Ni mkubwa Mkubwa mkubwa, ni kumwomba Mungu tu aje kufanya kazi mazingira yenyewe.
Au size ya kati? Ilikuwaje ukampata?
Ah, ambaye kitu ambacho kimefanya kwamba mimi nimpate watu ambaye wako karibu, yaani wapo karibu na mimi, unajua. Ehe, nikafanya mazingira kwamba mimi ngoma wengi sana nataka nirudie, alafu beat mbaya, yani beat nimetumia wanaliona jao. Kwa
Yaani ni moja ambayo mimi nilikuwa najaribu kufuatilia kama ambavyo unasema, na mimi pia najaribu kufuatilia nikaifuatilia pia hata nyimbo yenyewe. Nikaona kwamba sio mzuri sana kwenye mziki. Lakini nimeona kwamba kuna utofauti Kilio ambayo tumeiona TikTok na Kilio ambayo tumekuja kuisikiliza kwenye nyimbo yenyewe. Shida pale kwani ilikuwa nini? Kwa hiyo kama ni imehama, yani ile TikTok tofauti na ile ambayo umekuja kuirekodi.
Shida ilikuwa ni sehemu moja. Nilitumia beat ya Kilio ambayo ni ya mwanzo, ambayo ni ya clip. Watu walipokuwa wanadai kazi, unajua. Ile beat mimi nikawa sina. Ikanilazimu niende kwa DJ anichongee beat, nikatoka kwa DJ nikaenda kwa producer nikarekodi mzigo, nikauachia. Nimeuachia.
Yani wakati unaimba ile Kilio haikuwa na beat.
Beat ilikuwa nayo. Nasikia? Nikapiga fresh. Sikujua kwamba clip itatembea au vipi.
Hiyo ulifanya tu kawaida.
Nilifanya tu kawaida, alafu ikawa yani vile vitu kwenye simu nimeachana navyo. Na mimi mwenyewe nilikuwa sijaingia mtandaoni kama siku mbili. Kwa hiyo nikatafuta baadhi ya vitu, maana simu yangu kidogo ilikuwa inazingua.